Jukwaa la kibunifu la utalii wa matibabu la Afrika ya Kusini liitwalo Najali Care pamoja na American Clinic, mtoa huduma wa afya maarufu Tanzania, wametangaza ushirikiano wa kimkakati ili kuboresha upatikanaji wa huduma za afya na uvumbuzi kwenye sekta ya afya barani Afrika. Ushirikiano huu unalenga kusaidia wagonjwa kwa kuunganishwa na madaktari bingwa na wataalamu wa matibabu ya hali ya juu, kuwapatia wagonjwa huduma za kidijitali na kuboresha utoaji wa huduma za Afrika baina ya nchi za Afrika, ikianza na Tanzania na Afrika ya Kusini.
Karibuni sana American Clinic. Tunafurahi kuwa na nyinyi hapa leo. Tunataka kuwaeleza jinsi tulivyoingia kwenye partnership na Najali Care. Mimi naitwa Violet Luanja na ni Director of Operations hapa American Clinic. Tupo leo na Dr. Nandi ambaye ametoka South Africa, ambaye tuko kwenye partnership naye, ni CEO wa Najali Care. Karibu Dr. Nandi.
Asante. Habari za asubuhi. I am trying. It's my second time here, but I'm trying. So my name is Dr. Nandi Ndlovu. I am the CEO of a company called Najali Care. We're a medical tourism company. And we are basically announcing a very exciting partnership between South Africa and Tanzania through American Clinic. And we are going to talk through the process of why we're doing it and what it basically means to us. So I am a medical doctor who obviously sees a great need for partnerships throughout Africa. We have people who are in Africa who want and they deserve South African quality care, healthcare, that is. So we are announcing our partnership to say that patients are going to start by coming through in Tanzania at this clinic, have their first consultation, and then be taken through to what they need within South Africa, whether it is specialist care, it is surgical care, or for health screening programs.
Yeah, okay.
Yeah, more detail.
Okay.
Okay. Najali Care has been founded on the principles of quality healthcare that is obviously affordable and attainable for every single person. So we want to introduce Tanzanian people as our pilot project going into further Africa, to come into South Africa. So we have a group of specialists who are non-surgical and surgical specialists who are willing to be part of our journey. So our journey basically has got three components to it. Our first component is a screening leg. People come in for specialized screening programs. Our second part of it is our surgical consultations. And our third part of it is our non-surgical specialist consultations. And we also have a post-surgical. Can you hear me with that going on, by the way? Okay. And our last part is our post-surgical care. In the post-surgical care, we take a patient through a journey from when you arrive at the airport to your surgical consultation, to being in hospital, to coming out of hospital and having our in-house nurses take care of your surgical needs post-op, whether it is wound care, it is pain care. And then our partnership then says, when the patient comes back into Tanzania, the maintenance and the follow-up care is carried out here at American Clinic. So we are with you from the beginning of the introduction of who is the patient, what is the patient need, all the way to coming into South Africa, getting what they need done for them, taking care of them, and bringing them back into the arms of American Clinic. So I think that a reasoning for us to actually do this has been that as a doctor, I've obviously had patients reach out to me to say, if I come through, who do I go to? Where do I go? And to make that a seamless process, we facilitate all the logistics from who do you need to see, how are they seen, the costing of it all, to being brought safely back to Tanzania, to have your follow-up care to be continued, whether it's for chronic health management or it's for further surgical needs. Everything is catered for by American Clinic when they come back. But our first port of call through our partnership is virtual consultations. Because obviously, if I'm coming here and I don't know who I am going to, it's a hindrance. So our first point of call is a surgical, I mean, it's a virtual consultation where the patients know, who am I going to be seen by? So we have a partnership where our specialist and our in-house doctors Have a dual consult with the patient, and they figure out what is their best way forward together. It's mapped out and fully understood by the patient. So by the time that they arrive in South Africa, they not only know who, but what is going to be happening to them.
Za mgonjwa ni juu ya mgonjwa. Sisi tunachokileta hapa ni kuhakikisha kwamba kutoka mwanzoni kwanza kumsaidia mgonjwa na kumuunganisha na madaktari bingwa na wataalamu. Kwa sababu kama wewe kama mgonjwa hauna msaada huo kutoka hapa, inakuwa ngumu kujua uende hospitali gani, umuone dokta gani na bingwa gani ambaye ana sifa zile ambazo zinahitajika. Najali Care wameshafanya hiyo kazi ya kuwatambua hawa mabingwa na wataalamu ambao wako South Africa. Kwa hiyo yule mgonjwa ni kama nchi nyingine zote ambazo mgonjwa anasindikizwa, hizo gharama zote ni.
Kwa majina naitwa Dr. Masanja Anderton, daktari kutoka hapa American Clinic, na wakaribisha wote. So sisi ni specialized clinic kwa maana kwamba tunatoa huduma zote ambazo zinatolewa na madaktari bingwa. Kwa hiyo tuna madaktari bingwa kutoka kuanzia mfumo wa mkojo, daktari bingwa upande wa kina mama, daktari bingwa upande wa watoto, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, madaktari bingwa upasuaji wa ubongo. Wote kwa hapa clinic ni clinic ambayo inajitosheleza. Kwa hiyo tunatoa consultation pamoja na vipimo vya awali. Kwa hiyo kupitia hiyo tukaona sio bure tufanye ubia na Najali Care, ambapo pia kwa wale wagonjwa ambao watashindwa kupata huduma yao hapa Tanzania kuliko kwenda nje ya bara la Afrika, tutakuwa tunawasafirisha kwenda South Africa kwa ajili ya kuendeleza huduma yao, jeza katika ugonjwa sugu au ugonjwa ambao unahitaji upasuaji ambao hapa Tanzania tumeshindwa kujikidhi.